Jamani, rushwa ngono hata kwenye siasa tunayo. Rushwa ya ngono kwenye siasa ipo, ipo kwa namna moja. Leo unaweza ukawa unagombea uongozi, kama wanaume wenzetu wana kawaida, akijua anataka kugombea nafasi, basi anachagua wasichana. Wewe nakupenda, basi mimi nikishapata madaraka utakuwa mtu wangu. Binti anakubali, anakwenda kwa mwingine hivyo hivyo. Wewe mimi nakupenda, nikishapata hii nafasi basi wewe ndio wangu, mimi wa kupika na kupakua. Atazunguka kwa wasichana labda 20 30 na wanakubali.
Halmashauri nzima hii.
Halmashauri nzima. Akishapata uongozi, wewe wala hana mpango na wewe tena. Kwa hiyo Mr. Clemence, rushwa kwenye siasa ipo. Maana mtu yeye apate madaraka lazima atafute visichana visichana ili nini atembee nao wamfanyie kampeni, lakini akishapata hana nao tena. Kwa hiyo rushwa kwenye siasa jamani ipo.
Anakuambia hapa dawa ipo, lakini kinachotakiwa twende kwanza tukafanye mipango fulani. Ule na kwenda kufanya mipango fulani, hakuna mipango mingine kwa ajili ya ngono tu. Na unapotoka pale unatoka mikono mitupu, dawa upati wala kidogo kimoja cha kusema hivi inakunasaidia, hakuna chochote kile.
Kwa mfano unaenda makazini kuomba kazi, ukienda pale unaweza kumkuta yule bosi ukaomba kazi, alafu anakuambia, "Ah, bwana wewe, mimi kama unataka upate kazi yangu hapo ofisini mpaka tukafanye mapenzi ndio unapata ndani kazi."
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona?
Na unafanya na paka pate kazi.
Unafanya na unaweza ukapata na usipate. Na kukufanya amekufanya.
Baba mmoja akasikia akaniambia, bwana, tubidi tuzungumze, kuna sikukuu hapa, kwa hiyo kesho tukutane. Mimi nikakataa, sikwenda.
Kabisa.
Na kweli baada ya kukaa siku mbili tatu tukaandikiwa barua ya kuachishwa kazi.
Kazi.
Kwa hiyo mpaka leo sijapata kazi.